Udongo uwahi ungali mbichi ndio msemo uliopata maana katika mdahalo uliofanyika Mvindeni, eneo bunge la Msambweni, Kwale County, uliohusisha shule ya wavulana ya upili ya Waa, shule ya upili ya Kaya Tiwi na ile ya upili ya wasichana ya Mwanambeyu. Kulingana na mmoja wa waanzilishi wa shirika la Intellectual Leadership Literacy Program ambalo limepata ufadhili kutoka kwa wakfu wa Fazil Chinoi, Amani Nuri, ameeleza kuwa mpango huo unalenga kuwanoa wanafunzi hao kupitia midahalo hiyo haswa katika lugha ya Kiingereza, huku akisisitiza kuwa shule nyingi zaidi katika kaunti ya Kwale hupata changamoto ya lugha hiyo.
Shughuli ya leo kikubwa kabisa ni The Great Debate Contest ambayo tumeita The Fazil Chinoi Debate Contest. Na contest hii inaleta vijana kuzungumzia masuala ya SDGs, Sustainable Development Goals, ambapo sana sana tumeangazia goals number 5, number 10 na number 16. Na tulisema vijana waje waongee, tujue wanaelewa vipi ulimwengu unavyokwenda, na wao kama vijana, kwa sababu tunaamini ni viongozi wa kesho. Je, katika zile Sustainable Development Goals wanazielewa vipi na mchango wao utakuwa vipi kuhakikisha kwamba ulimwengu kwa siku zinazokuja unakuwa mahali pazuri zaidi. Na motions zilikuwa tatu, ambao moja ilikuwa ni women make better leaders than men, ya pili ni reducing inequality is a myth that can't be achieved, na ya tatu ilikuwa ni elections do not bring change. Kikubwa zaidi ni kwamba wanafunzi tukianza walikuwa chini sana. Ukiangalia levels of confidence pia zilikuwa very low na they were very timid, wengi walikuwa wanaogopa hata kuongea. Lakini kwa ushawishi ambao tuko nao pamoja na walimu, tumeshirikiana pamoja sana na wamejitahidi kuhakikisha kwamba wanafunzi ile confidence walionayo inaongezeka kila leo, na tumeshirikiana nao kwa muda wa takriban miezi 5 sasa, na tunaamini kwamba katika hiyo miezi 7 ama 8 iliyobaki basi tuta engage vizuri zaidi, inshallah mradi upate kuongezewa miaka mingine zaidi.
Aidha, mkurugenzi mkuu katika shirika la Samba Sports, Mohamed Mwachausa, ameeleza kuwa mradi huo umeafikia zaidi ya wanafunzi 1,000 na kuwaweka wazi kuwa wana nia ya kufikia wanafunzi zaidi, huku baadhi ya walimu walioonyesha ari ya kutaka kupata ujuzi huo ili kuweza kufanya midahalo hiyo katika shule ambazo hazijapata kufikiwa na mradi huu.
Kwa sasa mradi huu wa Intellectual Literacy and Leadership Program iko katika shule tatu za kuanzia, ikiwa Kaya Tiwi, Mwanambeyu na Waa Boys, na kila shule ina watoto 65 ambao kwamba wameingia katika zile klabu ambazo tunazishughulikia. Walakini fauka ya kwamba tunashughulika katika huu mfumo wa klabu, shule nzima zinaweza kufaidika kwa sababu tunapoleta mentors wanapozungumza na watoto, wanazungumza na watoto wote katika shule. Kwa hivyo tukiangalia Kaya Tiwi zaidi ya watoto 1,000 wanafaidika, tukienda Mwanambeyu zaidi ya watoto 700 wanafaidika, tukienda Waa Boys zaidi ya watoto 1,000 pia wanafaidika. Kwa hivyo tuseme kwa uchache watoto 2,700 wamekuwa wanafaidika kwa hii miezi 6 ama 7 ambapo kwamba tumeshaanza hii program.
Jaji mkuu katika mdahalo huo ambaye pia anajulikana katika hadhi ya kitaifa katika kuendesha midahalo nchini, Billy Omondi, amesema wanafunzi hao wameonyesha ukakamavu mzuri na weledi wao katika mdahalo huo na watazidi kuwapa ujuzi ili waweze kushindana na wale wenzao katika ngazi za kitaifa.
One thing is really important about debate, and especially for young people, we must understand the value that public speaking, articulation brings to our generation as we grow. Because in spaces where things really matter, where a lot of decisions are being made, these skills are really important in terms of trying to share out our experiences, what we think, our opinions. It's really important for the clarity and the articulation that comes. So debate really nurtures that. And it's good what we are having here from just this young age already. They get to look at issues in the world, in our country, Kenya, in our continent, Africa, from different perspectives, and they're able to speak them out.
So I think that is one thing that stands out about debate, and it should be taken as an art. The same way we see music, we see sports. Debate is a big art that needs to be nurtured to produce even better leaders and good quality of young people out here.
Wanafunzi hao aidha wameshukuru mradi huo katika kuboresha lugha ya Kiingereza na kuomba mradi huo uendelee kwa manufaa ya wanafunzi haswa wale walioko mashinani, kama anavyoeleza Masi Wayua ambaye aliibuka kuwa mwanafunzi bora katika mdahalo huo katika upande wa kitengo cha wanafunzi wa kike.
This organization, Intellectual Literacy and Leadership Program, has helped me a lot. In leadership, I'm the school captain of our school. So what I'm learning in ILLP, I use it, I imply it in my leadership. So I'm pretty sure that it will help me a lot, and I would like to encourage other people to join in. And I would also like to thank all of them for what they have done. They are making dreams come true.
Harun Zero kutoka shule ya upili ya wavulana ya Waa ameeleza jinsi mdahalo huo umemsaidia kujitoa kimasomaso na kuondoa haya ya kuongea mbele za watu. Naye Masi Wayua akieleza pia jinsi alivyosaidika na midahalo sawia na hiyo iliyoandaliwa na shirika hilo.
It has been a good day for me because it is my first time to participate in such debates. Although in the first I was like, I had fear because I knew that debate, it is a hard experience to achieve. But I thank the Almighty God for make me able to participate and finish well in this debate.
Mjadala huo unajiri ili kutathmini ni jinsi gani wanafunzi wanaelewa masuala ya kisiasa na uongozi, haswa wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu, ikiwa mijadala hiyo ni pamoja na uchaguzi hauna umuhimu wowote, mwanamke kiongozi ni bora kuliko kiongozi mwanamume, na usawa katika jamii ni jambo ambalo haliwezi kuafikiwa kiukamilifu. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka eneo la Mvindeni, kaunti ya Kwale, jina langu ni Sofia Abdullahi.